أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك من ربي أن يحضرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika sehemu ya mwisho ya mada yetu ambayo yazungumzia kaifa nuwajihu makaida iblis au makaida shaitan. Tutapambana vipi na zitimbi za ibilisi na shetani? Tutakabiliana nazo vipi? Kanena, ili tuingie katika kujibu suala hili katika siku tulizobakiwa nazo, kwanza tuna suala linaowakera watu wengi linaouliza kwa nini au kwa hikma gani Mwenyezi Mungu naye akenda akamuumba nani? Ibilisi atupoteze tu. Haya kwa ufupi niliyajibu katika darasa ya yana. Leo twataka sasa tujiulize, tutajipanga vipi sisi kupambana na Ibilisi? Ndugu zangu, sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kupitia wazazi wetu, tukazaliwa, tutaishi katika hii dunia. Kila mmoja katika sisi kwa mujibu wa kadhaa ya Mwenyezi Mungu alivyompangia ataishi muda gani, wa 50, wa 60, wa 40, wa 30, wa 80, wa 90, wa 100. Hakuna mtu ayuao umri wake, lakini tutaishi umri huu tutakao kuishi. Ikiwa mathalan ni miaka 60, ni 50, ni 80, huu umri ni rasilimali yetu ya katika kutuma mema kwa min ajili ya kwenda katika maisha ya kihakika. Hapa ni mapito tu. Itikadi yetu Waislamu hapa duniani ni mahala pachache sana. Hata tutakapokufa mtu ataulizwa, atajibu majawabu lam yalbathu illa ashiyatan au dhuhaha. Utaona pengine uliketi kama ioni moya tu ama mtana mmoja tu, umri wote wa miaka 100 ni kama umeketi mtana mmoja. Na haya mambo hayataki ungoje kufa. Wejiulize tu sasa, ya wewe una umri gani? Hala ukumbuke ujana wako wa kutoka miaka 7 pia mpaka miaka 25, si utaona umekupitia kama ndoto tu.
Utaona mara nyingine hata ukitaka kuyarudisha yale mambo ni kama ilikuwa ni sinema tulikuwa ukiangalia wewe. Hala kumbuka wewe kutoka ulipokuwa chuoni, kutoka ulipokuwa nasari, kutoka ulipokuwa skuli primary, kisha na leo ujaribu kuyarudisha mambo yale, ni muda gani ule? Pengine ni miaka 15 20 imepita, kuwaka na kuzima, kufumba na au kufumbua na kufumba. Ndio hiyo, lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Lakini Mungu atusaidie na atuongoze. Kizaazaa kikubwa ni maisha ya akhira, Sheikh, hayana mwisho. Bali Qur'ani yatuambia inna yawman inda rabbika, siku moya ya ulimwengu ule wa akhira ni sawa na 50,000 sana, na miaka 50,000 ya duniani. Aya ya Qur'ani yatuambia inna yawman inda rabbika, siku moya tu ya siku ya kiyama ikifananishwa na maisha ya duniani ni kama 50,000 sana, miaka 50,000. Shekhe, miaka 50,000 kwa siku moja, ambao sisi sasa yao tukitaka kuzungumza kutoka atumilizwe Mtume Muhammad na masahaba na tabiina na tabi'i tabiina mpaka leo miaka 1400 haiyafika hata 10,000. Nabii Isa, mambo ya zamani huzungumzwa miaka 2000 2000 na kitu, haiyasikilia hata ushuru 10% ya 50,000 sana ya siku moja. Yani siku moja ya akhira haiyasikilia kutoka tumilizo Mtume Muhammad mpaka kuya mimi na wewe, bado haiyasikilia siku moja ya akhira. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni mapito ya dunia, anasa, shahawati, nafsi, ibilisi ambayo ndio hatari na shetani. Kutea na kutotea, matokeo yake yapige kwa calculation za yauman yusawi 50,000 sana. Kama mathalan niwape mfano mwingine mzuri zaidi. Kama kijana wewe unaposoma primary ama uko secondary, umesoma standard 1, 2, 3, 4 mpaka umesikilia ngapi? 8. Ule mtihani wa KCPE hufanywa kwa siku ngapi? Siku tatu tu, sio? Ile Jumatatu huwa ni rehearsal, sio? Ni hata si siku tatu, siku mbili na nusu. Ile ya Hamisi pia huwa saa 5 mmeshamaliza pepa nyinyi, sio? Jumanne kawaida Kenya ni Jumanne, Jumatano, Hamisi. Siku mbili na nusu zile hufanana na miaka 8 yako utakayojua. Hii ndio maana nataka mkifahamu sana ni aya inna yawman inda rabbika, iangalie hapa. Ile miaka 8 yako yote uliosoma yafupishwa na siku zile mbili na nusu. Ima zile siku mbili na nusu utakuya kuona ile miaka 8 kweli ulifanya nini? Ulisoma. Ama itakuya kukudhihirishia siku mbili na nusu zile ambao ni masaa yafiki 50 60, kwamba wewe miaka 8 yako yote imekuwa nini? Nothing. Na vile vile miaka 4 ya secondary yafupishwa na zile siku ngapi? Wiki mbili tatu utakazo kufanya mtihani, ndio zitakwambia wewe uliishi miaka 4 skuli ama hukuishi miaka 4. Na akhira tutakapokufufuliwa ndio kila mtu ataona ile miaka 60 aloishi duniani aliishi kihakika ama alikuwa akifanya nini, ama alikuwa akiteza. Na hatari kubwa ni vitu viwili jamani, mustakbali wetu wa akhira. Hapa sizungumzi mustakbali wa mtihani wala wa kupata A wala B wala C wala D wala E. Mustakbali wetu wa akhira uko baina aljannati wan nar jamanini.
Hakuna kuripiti, hakuna sunna hiyo. Mungu amefunga mlango wa kufanya nini? Wa kuripiti. Mtihani ni mara moja tu, ukifaulu ukifeli basi. Ndio yule atakuya kusimama siku ya akhira amwambie Mwenyezi Mungu, wallahi mimi sikuyua mambo haya. Kama sisi tutasikia mtu, mimi sikuyua ngalifanya bidii, sikuyua mambo haya. Sasa watakaje? Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Atamwambia ee Mola, na kuomba nipe tena opportunity ya pili, nipe nafasi ya pili nirudi ala duniani. Uangalie mara hii ni kama sitoguria msikitini yani kabisa. Qala rabbi irji'uni, e Mola nirudishani kule nilipotoka, la'alli a'malu salihan, huenda nikafanya mambo mema, fima taraktu, katika yale niloyawata niyarudie sifanye tena. Atajibiwa ye kalla kalla, kuna hiyo nafasi, kuna kabisa nafasi. Hakuna mtu kabisa atapewa nafasi ya pili katika maisha ya dunia. Na hii ndio hatari watu watakaoiangalie. Katika mambo mengine yote kwaweza kuwa kuna nafasi ya pili, lakini kwa Mwenyezi Mungu nafasi ni moja peke yake. Ukiitumia sawa, ukifeli hakuna nafasi nyingine. Sasa hapa ndipo tunataka tutahadhari na zitu zingapi? Ziwili. Hawa ya nafsi yetu ambayo sio mada yetu leo, na kitu cha pili ni huyu tunaumwa mkuu wa shetani au tunamwamkua nani? Ibilisi, kwa sababu ameweka ahadi yeye mbele ya Mwenyezi Mungu na amekula kiapo atatumia nguvu zake zote alizonazo kuhakikisha sisi tumefeli katika huu mtihani, na amepanga mbinu zake na mipangilio yake. Nimezieleza darasa zote zilizopita nyuma, nilikuwa namueleza mbinu za nani? Za shetani. Tutapambana naye vipi? Hatua za kupambana na shetani inshallah hapa mpaka kesho kutwa ambao ndio tutamaliza darasa letu ni takriban hatua ngapi? 5 au 6 kulingana na wakati utakapo kunini. Na napenda tuzizingatie hizi hatua. Hatua ya kwanza, wasema wanazuoni, badi adhi badiin, mwando wa mwando, mwando wa mwando, al-i'tirafu bil aduwi wal muwajaha. Umekubali adui yuko? Umekubali ni adui huyu? Umekubali mapambano yaendelea? Zitu zitatu hapa katika hili jambo moja. Kwanza wewe wakubali ibilisi huko? Ikiwa bado kaona hakuna ibilisi bwana, nawe twendeni tu katika dunia, haina haja uketi ujipange kupambana na mtu ambaye hako. So kwanza tukubaliana kwamba ibilisi uko, shetani uko. Pili, baada ya kukubali kwamba ibilisi na shetani uko, wakubali ni adui ama wamuona ni rafiki? Aweza kuwa mtu akubali fulani uko, lakini bado yeye amuona ule hana mambo hayo, wala yeye hana nini, wala hawezi kutupoteza. Wewe wamuona ni mtu hana athari kabisa kwangu mimi, bali twaweza kuwa marafiki mimi na yeye. Kwa hivyo kitu cha kwanza tukubali ibilisi uko. Kitu cha pili tukubali ni nani? Ni adui. Kitu cha tatu tukubali kwamba twaingia katika mapambano na yeye. Bila ya kuweko ziungo hizi zitatu au kukosekana kimoya katika hizi zitatu, kikikosekana cha kwanza zakosekana zote zitatu, kwa sababu ndio msingi. Tukikataa ibilisi huko haina maana tunene ni adui sijui nini. Kuna wengine wakubali ibilisi huko lakini wakataa ziwili, hana uadui. Kuna wengine wakubali ni adui lakini wakwambia mimi sina safari hiyo ya mapambano na wao, sijapanga mikakati yoyote ya mapambano. Sasa Wanazuoni watuambia, utaona kwa nini Qur'ani imekariri mara kwa mara aya si moja si mbili si tatu kutuambia innahu aduwwun lakum, innahu aduwwun lakum, aya kadha wa kadha kwenye suratu Yasin shawasomea mara kadhaa kwenye darasa, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana, kisha semaje? Innahu lakum aduwwun mubin. Tena angalia, Qur'ani haikutosheka kunena aduwwun, imekwenda mbali, ni adui, si walezi adui za kuisita chini ya kuta. Unajua mwanadamu ana maadui aina mbili, ana maadui lakini hawaitokezi, wakutekateka mbele ya uso wako mpaka wakupate umezunguka, wakupige kwa nyuma. Hawa wako maadui. Ukizunguka ghafla ataifanya nini? Huikuna, sio? Pengine ulikuwa unataka kurusha jiwe. Hawa si adui mubin. Mungu anena Ibilisi hazengewi uadui wake, innahu lakum aduun, kisha mubin, yani dhahirun fi adawatihi, hauzengewi uadui wake. Ye mwenyewe hutangaza, utukuzie bango, unena mimi ni adui yenu, mimi nimekuja kuwapoteza. Kwenye suratu Yusuf aya ya 5 Mwenyezi Mungu atuambia inna shaitana lilinsani aduun mubin, shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyo wazi. Suratu Fatir aya ya 6 Mwenyezi Mungu atuambia inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Mwangojea nini na nyinyi msimfanyeni adui? Ni adui Sheikh. Wahakadha, nikitaka kuzisoma aya ni nyingi sana kwenye Qur'an, na ukiwa wataka una hamu ya kuziua, tukua moja mufaharas ya Qur'an. Kuna kitabu ni muhimu kwa mtu yoyote Muislamu awe nacho, ukipata nafasi, hata Mombasa ma library chapatikana, wankuliwa kitabu kimoja tu hivi, ingawa siku hizi waweza kutumia Google baada yake, lakini kitabu chenyewe chaitwa Mu'jamul Mufahras, Mu'jam Mufahras li alfadhi alquran. Hichi ukitaka kujua aya iko sura gani, ukuwekeza hichi kitabu. Ukitaka kujua neno fulani, pengine unauliza ustadhi, neno fulani kwenye Qur'ani limetumika mara 70, hujua iye mambo haya, kinachokusaidia ni kitabu gani? Al-Mu'jamul Mufahras. Wewe nenda tu kwenye neno adui, nenda kwenye aini, imepangwa kama kamusi kitabu chenyewe. Nenda kwenye aini dali wau, andika, angalia neno adu, atakwambia neno adui lote kwenye Qur'ani limetumika kwenye aya gani, aya gani, aya gani, utahesabu utapata mara kadhaa. Ehe, kwa Ibilisi si kila adui lilitumika kwenye Ibilisi. Tukua aya alosifiwa Ibilisi, innahu aduu mubin, waweza ukapata mara 15, ni mara 16, ni mara 20 utazitoa. Hivyo chaitwa Al-Mu'jamul Mufahras li alfadhil Qur'an. Msomi yoyote wa Qur'ani hawezi kukosa kitabu hiki. Ni kama kamusi kwa mwanafunzi. Huwezi kusoma bila ya kamusi na huwezi kuifuata Qur'ani bila ya hini Mu'jam Mufahras. Kwa hivyo ni muhimu ujikinaishe nafsi yako kwanza. Kama hujakinai, katafute dalili za kukinaisha kwamba Ibilisi uko, shetani uko. Na napenda tutofautishe. Mimi namzungumza Ibilisi yeo na shetani katika nyanja za kutuathiri kidini. Simzungumzi Ibilisi na shetani katika nyanja za kutuathiri kimambo mengine. Watu wengine hupinga huku wakapinga na huku. Waweza kuwa wewe katika imani yako waamini hakuna uganga, hakuna uganga. Uganga hauathiri chochote, hauathiri chochote. Hakuna haya mambo ya majini yanenwayo, sijui mtu alipita kona fulani akapatikana na pepeza za nani, za majini, sijui mtu alipita maziarani akapatikana na nani, na shetani. Hono ni uwanda una mjadala, waweza kuamini ama usiamini. Mimi siko kwenye uwanda huo.
Napenda tufahamiane na tusimix ziwanda zivili hizi. Mimi niko kwenye uwanda ambao Ibilisi anao uwezo wa kutushawishi kutupoteza katika siratan mustaqima. Si masala ya kututia maradhi wala masala ya kuturoga wala nini. Siko kwenye uwanda huo. Na kuna maswali mingi yamekuya, napenda kuwaomba msamaha. Mada yangu ya marahini haikuwa ikihusiana na masala ya uganga, wala masala ya kupanda mzuka, wala kupanda shetani, wala majini wa kupanda kitwani wamo ama hawamo, na ni kweli kila mtu ana jini wa kitu ama hana. Haya nimeyazungumza kwa urefu sana mwaka juzi nilipokuwa nafasiri Suratul Jini, iko Suratul Jini, niliyaingia kwa upana haya na uganga kwenye Uislamu na fatwa za maulamai zasemaje. Leo siko kwenye uwanda huo mimi. Mada hii ya Ramadhani ya marahini haiko hapo. Mada hii iko jini au shetani ama ibilisi ana athari gani katika kutupoteza katika maisha yetu ya kidini. Sio kututia kitu akatuhairi, sio kututia matumbo yakatuhairi, siko hapo mimi. Kwa hivyo masuala yote yamezolenga pande hizo, mimi napenda yawekwe kando, sio mada hiyo. Kwa hivyo tusimix, narudi pale, kuna watu wana itikadi kwamba uganga uko, kuna watu wana itikadi kwamba majini wako waweza kuathiri, kuna watu wapinga zitu kama hizi, wanena hakuna masala hayo, pinga unga upande hono, lakini masala ya athari za ibilisi katika maisha yetu ya kidini hayapingiki. Hakuna hata mwanachuoni mmoya mmoya hunena yako, mmoya hunena hayako. Ni nasi ya Qur'ani kwamba ibilisi yuwaswisu. Sio tumetoa aya ngapi? Fawaswasa lahuma ash-shaytan alladhi yuwaswisu fi suduri nnas zayyana lahumu shaitanu a'malahum. Aya tungu nzima kwenye Qur'ani zaonesha jinsi ibilisi awezavyo kutuathiri katika maadili yetu, katika imani zetu, katika ibada zetu. Hakuna mjadala hapo. Hata kwenye uganga sitaki kuingia, hata wapingao hawapingi kwamba uganga hakuna. Sharti tufahamiane vizuri sana, uganga huko, waathiri uganga, na Qur'ani imethibitisha kwamba uganga waathiri. Qur'ani imethibitisha. Kivipi ustadhi? Qur'ani imethibitisha kwamba uganga waathiri. Mwenyezi Mungu aliponena wale malaika wanaoambiwa ni majini ni malaika, tusifungue mjadala, walokuya wakawafundisha watu, waliwafundisha nini? Mambo ambao huwawezesha kuwatenganisha baina ya mtu na mkewe, baina almar'i wa zawji. Qur'ani yanena wafanya mambo yasababisha kupambanua baina ya mume na nani na mke. Kwa hivyo yaathiri ama haiathiri? Yaathiri, sawa. Pili, Mtume ameamrishwa ajilinde na athari za kurogwa na uganga. Kama ilikuwa hakuna, ataamrishwa vipi ajilinde na kitu hakuna? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amemwambia qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ameambiwa ailinde na ibilisi. Kwa hivyo ibilisi huko. Qul a'udhu birabbil falaq si ibilisi. Hizi sura mbili nyinyi ndio twazisoma sana kujilinda, sio? Katika qul a'udhu birabbin nas twajilinda na shetani na ibilisi. Ilahi nas, maliki nas, min sharril waswasil khannas. Hando huku kwenye sura alaisomeni kwa makini hii sura kwa tafsiri ya Kiswahili cha chuoni, moja kwa baada ya moja. Qul a'udhu, nena. Qul, ambiwa Mtume Muhammad, nena nini? A'udhu, najilinda na nani? Birabbil falaq, kwa Mola mlezi. Falaq ni mwangaza wa wapi? Wa asubuhi. Kuna alaka gani ya mwangaza wa asubuhi hapa? Ngando wa alfajiri pale.
Kisha min sharri ma khalaq, najilinda na shari ya alichokiumba, zote alizoziumba. Wa min sharri ghasiqin, najilinda na kiza cha usiku. Kiza cha usiku kinani? Hapo hapa weka suala ukajiulize, kwa nini akaambiwa mtume ajilinde na kiza cha usiku? Ghasiqin ni alghasaq, walghasaq ni dhalamu llail. Sio ndo wale wanenao aqimi salata liduluki shams, simamisha swala wakati wa kupondoka jua, yani dhuhur, ila ghasaqi llail, mpaka kuingia kiza cha usiku. Wa qur'anal fajri. Sio madhhabi ya Imamia ndo huitetea sana, na hii aya hunena nyakati tatu swala tano, sio msingie hapo, tumeelewana. Ila ghasaqi al-layl. Sasa ile min sharri ghasiqin idha waqab, ailinda na shari la kiza cha usiku. Na mara nyingi athari za majini na uganga hufanya kazi wakati gani? Kiza cha usiku. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kisha wa min sharri naffathati fil uqad. Sisi tukutoka madrasa tukifasiriwa annafatha, nafatha yamfuthu ni ile tu tu kutupia mate ile. Ukaenda ukampekea zamani, siku hizi itikadi hizi zimekuwa hakuna kuna tena. Upekewa mwanachuoni, sio kaambiwa hala huyu ni mjamzito ama huyu ni mwe, msomee naye nini mai, sio ukapoa gilasi ya mai ile kuna bismillah rahman rahim tu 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 bismillah, ile ndio huitwa min sharrin, ile huitwa Kiarabu yamfuthu, yamfuthu, huyavuzia yale mai. Sasa wale waganga pia walikitunda zile nyuzi zao wakizipiga mafundo, wana idadi zao za mafundo, kakufunga la kwanza, kakufunga la pili, kakufunga la tatu, sio ndio zile uqad. Uqda ni fundo. Wa min sharri nafathati, wale wanaotufia tufia mate na kuvuzia katika zifundo walofunga, walikimfungia Mtumi fil uqad. Tumeambiwa afanye nini? Ajilinde. Jamaa hupanga kukuroga pia. Wa min sharri, mwisho wa min sharri hasidin idha hasad. Sasa alichoamrishwa mtume ajilinde nacho ni maana kinao athari. Naam, ni siku moja niwaelezea mambo yasitaki kuwarefusha. Sasa basi ustadhi, uganga huko, uganga huko, lakini uko vipi? Hapa pia ni swala lingine. Poleni kidogo kisha nitarudi. Siku moja niliwaambia hapa kuna uwepo wako wa mara mbili. Wewe upo ama hupo? Upo. Ikaletwa projekta sasa hivi. Tuje katika teknolojia ya leo kwa vijana itawafahamisha vizuri. Ikaletwa projekta. Na hapa ukutani kukawa ni peupe hapa, ama kufungwa tambara leupe. Mimi nitakwambia hili liliopo hapa ni nini? Ni tambara. Ikiwashwa projekta ikawatiwa sinema kule, itakuonesha kama wewe uko ndani ya ile sinema, wewe uko hapa ama hupo. Si tutanena fulani ule. Mfano tuangalie habari, tutasema rais wetu Uhuru Kenyatta ule. Ule ni Uhuru Kenyatta pale? Ha? Si uko Nairobi yeye? Na pale wamuona ama humuoni? Wamuona. Upo ama hapo? Kwa hiyo wako wangapi? Wakikweli ni upi? Taratibuni. Wakikweli ni upi? Aliyoko Nairobi. Lakini huyu wa Kirongo hakusababisha ukalia na ukateka mara nyingine, naye hako, kumbe lile ni tambara tu, lakini kukifanywa kizitekesho ukafanya nini? Mukakatika kwa kuteka. Mtu akipita kitungia uteka nini wale? Uteka ukuta. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ama kukaya kama yuzi, usikia hicho kipindi cha Sultani mpaka wanaume wamelia. Mmeteka, mmedara mahala nafikiri, ha? Sikia Alipouawa huyo nani sijui, mpaka wanaume walishika zitambara za hankachifu kukaliliwa. Walilia nini wewe? Hoyo umlili yao umekufa ni milionia, ametengeneza senti, uketizie uhai, na wewe una hakika uko uhai. Nakumbuka hapa wakati wa Coast sinema, poleni, lakini lazima tupige mifano, sio? Ilipokuwa sinema moja ile sijui ni Amita na Dharmendra, mara Amita hufa ile, watu akatoka na msiba mkubwa, kufa Amita. Amita hakufa shekhe, Amita paka yoko hai bwana, upokea senti zake na wanawake hulia. Shekhe, wewe mpaka ulie kuna kitu kimekuathiri, na chenye kukuathiri ulie lazima kiwepo. Hala nionesha kifo kipo hapa ama hakipo? Kiko wapi? Kiko kwenye screen, hakiko kwenye reality. Huo ndio uganga. Tupo vizuri sana? Huo ndio nini? Ndio uganga. Uko uganga, hauko in reality kama tunavyoona sisi, kama nilioko mimi na ulioko wewe. Uko katika kuteza na imagination yako, lakini unao uwezo wa kukufanya ulie na wa kukufanya uteke na wa kukufanya ujione ni mgonjwa na wa kujifanya ujione ni kiwete huwezi kutembea, na wewe una maguu yako, lakini kakukinaisha mpaka ukaona ni kiwete, kama ulivyokinaishwa na skrini ukalia ukaamini Amita amekufa na Amita uko hai. Iko wazi fikra jamani ya uganga? Turudi katika mada yetu. Ibilisi uko na uwepo wa ibilisi ni reality. Na kuna jamaa amenitumia suala ya sayao yana kwa message liungana na hapa, anaambia ustadhi, wewe watuambia kwamba wale waganga wa Nabii Musa zile kamba zao walipozitupa hazikubadilika kuwa nyoka, zilikuwa ni kamba. Waliteza na imagination za watu wakawaonesha kama kisirimato kwamba zile ni nini? Ni nyoka. Lakini simbo ya Nabii Musa alipoitupa ilibadilika kikweli, ni nini? Ni nyoka. Sasa aniuliza mwenye suala, twaambiwa ule nyoka wa Nabii Musa alivamiza zile zijoka za wale waganga. Sasa ikiwa wale walikuwa si nyoka nkamba, ni nyoka gani walomizwa? Nakwambia simbo ya Nabii Musa ilokuwa nyoka kihakika ilizimiza kamba watu walokuwa wakiziona ni nini? Ni nyoka. Tupo sawa jamanini? Ilizimiza nini? Lakini watu walikuwa hawazioni ni kamba, watu walikiziona ni nyoka, kwa sababu sahiru ayunan nas, wale waganga walikuwa washawaroga mato ya nini? Ya watu, wayakontroli, wayaonesha wale ni nani? Ni nyoka. Lakini wenyewe wale waganga walikuwa wakiona ni kamba zao humizwa, si nini? Si nyoka. Ibilisi uko, Ibilisi uko, shetani uko. Ibilisi anao uwezo wa kutuathiri kidini, kiimani, kiitikadi, kimaadili, kinyendo. Anao uwezo, si kwa aya 10 wala aya 5, kwa mamia ya aya kwenye Qur'ani imethibitishwa zitu kama hizo. Hayana alaka na uganga haya, wala na jini, wala na kupanda mzuka, wala na kupanda kadhaa. Je, twakubali tuko kwenye mapambano na yeye? Lazima tukubali. Tukitakubali hapa, strategy yoyote tutakayokuiweka haina maana, haitoboi. Kila mtu ajitayarishe, ajue zita hizi. Na la hatari ni humuyui atakuilia vipi, wala wapi, wala kwa ndia zipi, kwa sababu kila mmoja katika sisi ana weakness zake. Ibilisi hendi kwako kama anavyokuya kwangu, hai kwangu kama anavyokuya kwako. Leo wala kila mtu aiangalie. Kuna watu amezoea kuswali mpaka amekuwa batakuwa akitoswali huni husikia dhiki haswa akitoswali. Yani lau itateremka aya kutuambia hakuna tena kuswali, yeye una msiba mkubwa, kwa sababu ile kuswali kwake imekuwa kama nini, hobi kwake. Wewe ibilisi hai kwenye mlango hono.
Kuna watu mashallah kufunga kwao huomba ngu yao ile Ramadhani simalizike, au mwaka mzima itangazwe nini kwake ni hobi ile kufanya nini? Kufunga. Ibilisi hai mlango hono kwako. Kuna watu mashallah katika kusoma Qur'ani yeye aweza kuhatimisha kwa siku pengine msahafu mzima au akasoma juzu 10 20. Imekuwa ni hobi kwake. Ukimpokonya msahafu kama umempokonya uraibu. Hoyo ibilisi kwake hai hapo. Lakini katika kila mmoja katika sisi ana weakness mahala. Na mara nyingine hata wewe mwenyewe huwa huijui mpaka uketi ujihisabu, ujitahamali, waweza kuiona weakness yako iko wapi. Ibilisi huya hapo. Sasa wewe ni muhimu katika zita kama hizi ujitayarishe. Msikize Hatim, mmoja katika wana hikma wa Kiarabu, katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amkuliwa Hatimul Asam. Hatimul Asam asema, raaitu kulla ahadin lahu adu. Maneno ya hikma napenda tuyatukue kwa hikma sana. Sasa yao kila mmoja katika sisi hapa msikitini una adui yake, umtae usimtae, unaye mtu ni adui yako. Sawa we ni adui yako wa kisiasa, sawa we ni adui yako wa kibiashara, sawa we ni adui wako wa kimadhahabi, wa kidini. Kila mmoja ana nini? Ana adui yake kwa levoli yake na kimo chake. Huyu ndo anena raaitu kulla ahadin lahu adu, nimeona katika kuchunguza kwangu kila mmoja ana adui. Kivipi? Asema famanightabani. Ukisikia mtu amekusengenya ni adui yako ama si adui yako? Ni adui yako. Ukisikia mtu kutangazia mabaya ni adui yako ama si adui yako? Akazihesabu yeye, lakini kisha akanena famanightabani laysa biadui, hawa maadui wote hawa mabandia, sisi bado hatuyamuyua adui yetu kihakika. Famanightabani falaysa biadui, anayenisengenya mimi huyo si adui yake, sio adui yangu. Waman akhadha minni shay'an, alioninyang'anya kitu mimi, laisa biadui, huyo si adui yangu. Mwenyezi Mungu amrahamu. Waqian, lau haya maneno tutayafahamu mazito sana. Wajua alokusengenya kwa nini si adui yako? Wajua habarini, turudi tuunganishe na maneno yangu. Ukiyua utaomba Mungu watu wa dunia nzima wakusengenya. Wajua katika jaza ya kusengenya ni kupokonywa thawabu zako siku ya kiyama, akapewa ule uliomsengenya. Takiwa tahadhari sana watu kama hiyo. Moya katika malipo ya kumsengenya mwendani wako, kumnena kwa uovu, jaza yake siku ya kiyama, wakati wa mizani, wewe umekuya na kilo 10 na yeye amekuya na kilo 8, ikamalaika akanena huyu alimsengenya huyu, toa kilo 2 tilie ule. Mekuya watatu, huyu alisengenya, toa kilo 2 mtilie ule. Ndio ile hadithi anena kuna watu watakuya na majabali ya thawabu siku ya kiyama, mpaka ikimalizika hisabu hana kitu. Hadithi aondoke na majabali ya madhambi, hakuya nayo. Hatari ya. Kuna watu siku ya kiyama watakuya na majabali ya thawabu, hawana madhambi. Wakiondoka mwisho wa hisabu waondoke na majabali ya madhambi, hawana thawabu. Akaulizwa, ya Rasulullah, vipi? Akanena atakuya ule anena huyu alinisengenya, huyu alinitukana, huyu alinifanya kadhaa. Malaika atakuwa ukata kukatwe kuminus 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 mpaka ipige zero. Ikipiga zero, Mwenyezi Mungu amwambie mwangalieni, hana tena thawabu, anena hana tena thawabu. Asema hawa waliowasengenya wana madhambi, mpeni yeye. Hoyo alomtukana, wale waliokuwa mwisho mwisho wakupata kuwawanya zilokuweko, awambie thawabu zimekwisha, basi mbandikeni nyinyi madhambi yenu. Aondoke na kontena za madhambi endao katika jahannam, na amekuya na kontena za swala. Chunga sana na masala ya kusengenya sengenya watu ovyo.
Masala ya kushutumu shutumu watu, masala ya kutangazia tangazia watu zitu ambazo hazieleweki. Ndio huyu anena, anayenisengenya si adui yangu, wao ni faa siku ya Kiyama. Anaonena maneno haya ni nani? Hatimul Asam. Faman ightabani falaysa biadui. Ehe, alokunyang'anya, ehe, ameninyang'anya, twenda kupambana wapi? Kila mvuvi wa pweza utapambana mwambani, atakuya nazo hizo ploti huko, zitamsaidia minus. Mimi kwangu ni nini? Ni plus. Sasa yanena anayeninyang'anya si adui yangu mimi, kwa sababu kila anayenidhulumu, kila anayenitukana, kila anayenisengenya, kila anayenihusudu, kila hawa wote waniongezea tikiti za kwenda wapi? Peponi. Adui yako ni nani? Hatimul Asam asema bal adui ni ule anipao tikiti ya motoni. Huyo ndio adui. Nani akupao tikiti ya motoni? Ni ule anionao kwenye twaa akanitoa kwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Huyo ndio adui yangu. Falidhalika qala bal adui man idha kuntu fi taa amarani bima'siyati llah wa dhalika iblisu wa junudu fattakhadtuhum au fattakhidhuhu aduwan wa haribuhu. Asim atuambia huyo ni Ibilisi peke yake na jeshi lake ndio wafanyao kazi hiyo. Hawa wanadamu wengine wote muwankuwa maadui ni maadui hapa duniani, lakini akhira ni msaada mkubwa. Tumemwelewa Hatimul Asam jamani. Sasa wewe utasikia leo mtu akija kukwambia umesikia fulani amekunena vibaya barazani hapo. Sikia wewe fulani amekutangazia kadhaa. Wewe waweza hulali mtana hulali usiku mzenge. Wewe si adui kihakika. Ala nini? Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamu alayhi alikwenda kuambiwa fulani kutukana sana. Amenena nini? Akaambiwa amekunena kadhaa kadhaa, akukubakisha yani kwa lugha zetu umekupeka pwani yani kuosha kabisa. Imam akamwambia nani wewe, mbona simu huyu jamaa akamwekeza ekeza huyo, akamwambia nishikani mkono ala munipeke. Akaenda kagonga mlango kule nyumbani, fulani toka. Ule jamaa akitungia umuona ni nani? Zainul Abidin. Akaona hasa huyu ni wow, huyu imekuwa nkizita. Ala wewe umetarajia umemtukana mtu mahala kisha umuone ukugongea mlango, wewe umetarajia nini wewe? Ule bwana akatoka kwa hadhari. Mama akamwambia meka kita, niambia yale nini? Akamwambia mimi nimekuwa kuletea zawadi, utukuze kifurushi cha darahim na dananir, nimekuwa kuletea zawadi. Akamwambia nini? Akamwambia kwanza umenisaidia kuiwa aibu zangu nipate kuirakibisha. Ikiwa ulioyanena ninayo, Mwenyezi Mungu akurahamu, akulipe mema, umenifanyia kheri, kwa sababu pengine mimi nina mambo maovu na hakuna hawa walioko karibu wasubutu kuniambia nikajirakibisha. Kwa hivyo wewe umefanya jambo la kheri, na ikiwa ulioniambia sinayo, mmekuja kukuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu akusamehe. Ndio hadithi nyingine nena rahimallahu abdan ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amrahamu mja ambaye amenietea zawadi aibu zangu. Na hapa ndipo mahala tunapofeli sisi katika maisha yetu. Pole, nitaka kusimama hapa, hichi kipande nimekwisha, kesho niingie hatua ya pili na ya tatu. Katika jamii yetu kuna kitu chaitwa nakdi. Nakdi inamaanisha nini? Kiswahili ni kukosoa. Kuna kusengenya, kuna na kutia aibu, kuna na kukosoa. Kwetu kitu kukosoa hakuna tena, na iko sababu zake nitakuja kuziashiria. Na sababu ni pande zote mbili, wenye kukosolewa hawako tayari kukosolewa, ndio husababisha kusengenywa badala ya kukosolewa. Leo utasikia kila mtu haambiliki ule tanduyo, hata masala ya mtu kando, nyinyi mwaweza kuwa ni ndugu katika family na nyute mafahamu fulani afanya makosa, na nyute makubaliana fulani aenda mwendo si sawa. Hakuna, haiwezekani kuamkuliwa, na mkiamkuliwa ni zita. Utasikia jambo la kwanza, umeona hili tu.
Wewe ni uoni kiwasi wewe ufanyao, atakwambia kwani katika umuya ufanyao maasia mimi, wewe uoni watu upeka mbingu yu tino akizeka yu. Yani hizi zote ni lugha kwamba sitaki kila mmoja kumwambia mwendani wake makosa yake. Tasikia hiyo kulipopingwa miraa, waambiwa pingwa miraa tu hamuoni ushoga. Kulipopingwa uliwati, naambia upingwa uliwati tu hamuoni watu walevi. Jamaa tufuate lipi tupate lipi? Yani maana yake hakuna ruhusa ya kukosoa katika hii jamii. Na angaliani hiyo, hakuna awezao kumwambia mtu kitu katika ulimwengu. Sote twayaona makosa, twabaki kupigiana nyusi na makweo. Angalia jamani, imekuwa ni amu tena. Angalia mambo yafanyika. Kila mtu hupita akinena. Hakuna mwenye ujasiri wala mwenye kuweza kunena jamanini, hili lifanywe, hili lisifanywe. Sasa kila ukifunga mlango wa kukosoa, wafungua mlango wa kusengenya kwa same degree, kwa same percentage. Kila ukipata watu wapenda kuambiana uso kwa uso, utawapata watu wale tabia za kusengenyana hakuna. Na kila ukiwapata watu hawawezi kukabiliana uso kwa uso, percentage ya kusengenyana yafanya nini? Ya kuwa. Atakuya mtu, tuko barazani, watu watatu tuketizie uzungumza, na tumetukua na kando, tuna mambo muhimu tutazungumza. Aweza kuya mtu tu ya jamaa, asalamu alaykum, vipi mmesikia habari zilizoko? Kila mmoja atanyamaza atamwangalia. Akiondoka, na gani ule bwana huyu kuingilia tu kwenye mazungumzo yake, ashakwenda zake, ashakwenda zake. Hana mila, hana nini, hana desturi. Dunia gani hii tunaoishi sisi? Wewe wasengenya sasa, madhambi ya bure umeyapata. Pale alipokuya pale, jamaa asalamu alaykum, nikamwambia taratibu wale bwana. Leo umekuwa kudirika mazungumzo, omba ruhusa mwanzo. Pengine sisi tuzungumza mambo yetu ya siri hapa. Usiitie kati kama mtuzi wa sima, Sheikh. Na hii ni dini. Hadithi za tufundisha mambo haya. Umeona watu wawili watatu wakizia uzungumza, usende tu kuivurumiza tu shekhe. Na ukiondoshwa na tuna zile lugha, oh makaburu nno, oh fanya wao mazungu nno. Si ya uzungu shekhe, ndio Uislamu. Hutuona Uislamu ni upumbavu ndugu zangu, si Uislamu unu, na ndio tuko nyuma. Ya kwamba wewe umwende mtu utakavyo, ule una tawadhu. Hiyo si tawadhu, ni ushenzi na upumbavu. Hakuna tawadhu ya watu kupanda yule kitwa. Uislamu hauna tawadhu hiyo. Mtu amekuya kwa zipimo zake, mpokee kwa zipimo zake. Amekuya hana zipimo, mrudishe kama kurudisha treka la hajari. Hakuna tawadhu mtu akuilie, akupande kitwani, akwambie utakalo, kisha jamaa akwambia inna Allaha ma'a sabirina. Hakuna inna Allaha ma'a sabirina. Qur'ani imemtukana ule aliyokuwa fidhuli paka mwana haramu. Kuna lugha zaidi ya hiyo? Nimeweza kufikiria kwamba Qur'ani imemtukana mmoja alikuwa akimtoa ruhu mtumi mpaka ina la mwana haramu. Rudini ile Walidi bin Mughira. Walidi katika watu akimtoa ruhu mtumi baada ya Abu Jahli, nafikiri yeye kimkoma hapa, kasumiliwa kavumuliwa. Mtume Mwenyezi Mungu alimteremshia tu katika sura Nun ile, sio? Mwenyezi Mungu aliteremka naye tu amwambia hamazin mashain, yote matango yale, hamazin mashain binamim utullin ba'da dhalika zanim ibnu zina. Ndio maana ya zanim, si ndio maana ya mwanaharamu? Mwanaharamu maana yake nini? Ndio kutoa roho yetu huyu shekhe, mpaka mara nyingine awekwe mahala pake shekhe. Na mtumi akaambiwa na Qur'ani amwambie sasa. Ule Walidi siku ile ndio alinena, leo nitayua mtu Muhammad ni mkweli ama ni mrongo. Lilimpata sana kuambiwa yeye ni Ibnu Zina na hajui kama yeye ni Ibnu Zina. Hakushindana yeye, alitukua upanga paka kwa mamake nyumbani. Kasomeni zitabu za tafsiri.
Akenda alimwekea upanga mamake, akamwambia mama, leo unataka kujua Muhammad ni sadiq ama ni kadhib, nipa ukweli wangu mimi nani. Mamake akamwambia keti kwa kituo. Akamwambia babangu, babako Mughira alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri sana, ngamia nini, lakini alikuwa ni anin, hafai, zombo zime expire. Na mwanamke katika mila za ujahilia za Kiarabu, mwanamke harithi, bali na yeye umo kwenye kurithiwa. Mimi nangalikosa haya mali na mimi ngelirithiwa na nduze na nini. Ndio hakutafuta wewe kwa ndia yoyote haya mali ulionayo la kufanywa bwana kwenye unumui wa Maka, mimi ndio mmezoteza mtezo hono. Qur'ani yatoboa siri ambao hakuna yuwao ndani ya Maka, kwa kumweka nani? Kumweka sawa. Sababu sengine wengine huwa hawasikii mpaka wapigwe nyundo, arudishwe pale mahala pake, aambiwe hop, tosha hapo wala. Ndio Walidi kutoka siku hiyo alibaki sasa hunena maneno kwa kuyua sasa. Maanake ikiwa limekuya hilo hayui na mbele litakuya lipi kwenye Qur'ani. Sasa ndugu zangu, turudi kwenye mada. Lakini napenda pia kuwatanabahisha, kukosoa si kutukana watu. Lakini kuna wengine huifanya hunena kweli mno wao. Uendao mkunguni ndio kumkosoa mtu, wewe huendi kumkosoa, uendao kumtukana. Kukosoa ni adabu, ni heshima, ni mtukue mtu. Wewe umemwona huyu ana makosa, mvute kando kama rafiki yako, mwambie bwana wewe una kadha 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 ya makosa, lakini usiye mahala ati yeye ni shujaa mno, huyu ni mwizi, huyu ni kadha. Ukiuliza nini? Mimi hunena kweli. Wewe huneni kweli, wewe utukana watu, utarudishiwa zanim kisha. Sasa pia kuna ghalat kuteza na hizi zitu. Kuna wengine huifanya hunena kweli kwamba wao hukosoa, kumbe wao hawakosoi, wao hukejeli na nini na kutukana. Hakosolewi mtu mbele za watu bana, hatangaziwi mtu kwa nia la kumkosoa. Wezi ukataka mimi ninakosa uye mahala kama hapo atutele tunaambia wewe kadha kadha, wewe hukunikosoa, wewe umekuya wataka nikupe na mimi. Ndio ile mwalimu wetu aliponena hawa nishotiwa, wewe umekuya kutua ufanye nini? Watu wakunweshe makosa hivi. Sasa kuna haja kubwa hizi vitu kupigwa msasa, watu wakosoane, na kukikosekana kiungo cha kukosoana hatuwezi kurekebishana. Lakini tusende kwenye kusengenya kwa jina la kukosoa, tusende kwenye kukejeli na kuwaziri watu kwa jina la nini? La kukosoa. Yote ni madhambi hayo mawili. Ndugu zangu, insha Allahu Taala, kesho na kesho kutwa ndio tumaliza darasa yetu. Tutaendelea katika hatua nyingine. Hatua ya leo ni kukubali ibilisi uko, ni kukubali ibilisi ni adui yetu, ni kukubali kwamba sisi tuko kwenye mapambano, na hiyo ni hatua muhimu. Sasa tuende kwenye strategy. Mwenyezi Mungu akitujalia kheri na uzima, walhamdulillahi rabbil alamin.